Leukemia ona ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio atĩ mwana wakwa ena kĩmũrimũ kĩhana ũguo. Na niĩ nĩ ngũria kĩũria. Zero. Kaĩ kansa ĩrwaragwo na wiki? Kansa na ĩkamenyeka na wiki ĩmwe?
Aca. Mũthuri wake nĩ waiguĩte ũhoro ũcio wa kũhũrwo?
We nĩ arahũragwo anyandĩkĩire message wiki ĩyo athiaga gũkua.
A good footballer. Sky will have a man who will not hit her.
Wa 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 wa, sema mambo kuchemuka mazee. Kulingana na history ya Betty Bayo, kulingana venye inaenda, it's now evident that Betty Bayo hakuiaga dunia juu ya leukemia, but something else happened, na hiyo ni according to mama yake mzazi ambaye alienda mbele na kuachilia details zake pale.
Mũthuri wake nĩ waiguĩte ũhoro ũcio wa kũhũrwo?
We nĩ arahũragwo anyandĩkĩire message wiki ĩyo athiaga gũkua mũthenya warĩ Friday, akĩnyandĩkĩra message ndũrũ mũno na nĩguo ndamakire niĩ. Akĩnjĩra wũi wũi mami, mami wandigĩire ũ gũkũ, wandigĩire ũ, wũi mami, mwana ũcio wakwa akĩrĩra thimũ-inĩ.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho kimekuwa revealed kuhusu kifo chake Betty Bayo, na kulingana na mambo jinsi yanavyokwenda, it's now evident kwamba mama ya Betty Bayo alikuwa akiongea ukweli mtupu, na hii ni kwa sababu ya kuna video ambayo imechipuka ya Dani, brother yake Sky alionekana akiomba pale na aliguzia kuhusu story eti Sky asipate mume ambaye atakuwa akimpiga pale ama kumchite. Na hapa walikuwa wakiishi na Tash, walikuwa sha separate na Kanyari. Tebu sikia.
Oh God, I pray for Sky. She will become the best architect in the world, and the Roy will become a good footballer. Sky will have a man who will not hit her, who will not cheat on her, who will pay her, who will bless her, who will pray to. He will not be a gold, and he will not be a
Wadau, ukiangalia vyema kabisa kwenye hii video ambayo Dani anamwombea sister yake, it's now evident kwamba Betty Bayo alikuwa anakapitia na story ambayo mama ya Betty Bayo aliweza kuongea pale ni ukweli mtupu, na hii ni kwa sababu alienda mbele na kusema kwamba eti Betty Bayo alikuwa akipigwa na huyu mwanaume na kuna wakati hadi alimpiga na chupa ya pombe kwenye kichwa chake kwa sababu ya kunyimwa 5 million pale. Na pia akaweza kusema kwamba huyu Tash yani alikuwa pale kama amewekwa na Betty Bayo kama chiwawa, na alikuwa anatumia pesa za kwake, yani alifyonza pesa zake na akanunua lori mbili kule US ambazo zilikuwa zina cost 8 million pale. So wadau, huyu mama akawa na tashwishi na pia kusema kwamba Betty Bayo hakuwa amemwambia kwamba yuko na ugonjwa ambao ilikuja yeti kusemekana alikufa juu ya leukemia. Na pia akaweza kusema kwamba kabla ya kufa kwake alitumiwa message na Betty Bayo na kumwambia kwamba huyu mwanaume atamuua.
As days goes by, history ya Betty Bayo inaendelea kuwa complicated vibaya sana. Imagine tena CEO wa Universal Transmedic and Diagnostic Center, place Betty Bayo alipelekwanga mara ya kwanza, amedeny claims bana yenye nasema ati Betty Bayo alipelekwanga huko akakuwa diagnosed ikapatikana bana kona leukemia venye Shiru wa GP alisema bana. Huyo CEO anasema ndio Betty Bayo alikuwa huko hivyo, lakini hakukuwa diagnosed bana, ikapatikana ako na leukemia. We noma sana manzi. Tena place hii story inakuwa complicated. Kuna hospitali bana yenye Betty Bayo ilipelekwanga inajiita AAR, iko alongside Kiambu Road manzi. So hiyo hospitali according to Shiru, Shiru anasema bana walifikanga kwa hiyo hospitali Betty Bayo alikuwa amelemewa vibaya sana na alikuwa anatokwa damu. So wakati walifikanga kwa hiyo hospitali, Shiru anasema bana hiyo hospitali ilikatanga kuwahudumia juu alikuwa na pesa less. Mnakumbuka akisema alilemewa 260K. But hiyo hospitali baadaye Ina claim ndio Betty Bayo alipelekwanga kwa hiyo hospitali but alitibiwa for 2 days, ndio familia ikaamua kumtransfer na kumpeleka kwa hospitali ingine by which ni Kenyatta Hospital, na hapo ndio Betty alituachanga manzee. So all this wakati ilikuwa inafanyika, Tash by which ni bwana ya Betty, Shiru anasema venye bana waliendanga for the first time kwa hospitali, ndio semekanange Betty amepimwa na ikapatikana kona leukemia, walikuanga na bwanake. So madaktari wakiwaambia bwanake alikuwa hapo hivyo na yeye, ikabidi akatravel akaendanga majuu kutafuta doa ya kutibu bibi yake manzee. So hata Betty akipelekwanga AR pale Kiambu Road, inasemekana Hira makua kati Betty alipelekwanga AR kutibiwa, inasemekana bana madaktari walifichanga results for patients confidentiality. Mimi ningekuwa Tash kujiondoa kwa hii story ni kuachilia bana watoto wa Betty waende na kupeana mali yake yote. Betty ameona mengi, mnafaa sasa bana kumpea time apumzike na amani walai juu. Mpatie hata watoto wake time bana ya kuheal walai.
Hi Githaiga,
Yes, I'm well.
nĩ ndakena gũka haha, reke njarie Gĩkũyũ.
Yeah, tu.
Nĩ ndakena gũka haha platform-inĩ ĩno yaku. Ndagũtũmĩire message inbox tondũ hingo ĩrĩa Betty akuire rĩ, niĩ ndaingĩrire thĩinĩ wa show gũkora atĩ Betty akua na ndiũĩ Betty ndwari yake handũ Betty arwarĩte. Na nĩ wega ũguo nginya mamu wa Betty eyaria we mwenyewe, gũtige gũtuĩka nĩ ndarĩ life-inĩ ya mũthuri wĩtagwo Banya. Andũ mararumana mũno hau, but I'm very happy now ati nyina Betty nĩ aria na aria ũma wake, atĩ ona mwarĩ mwenyewe nĩ amũhũrĩire thimũ akĩmwĩra we nĩ ahũragwo o ũrĩa Betty we mwenyewe ahũrĩire na akĩnjĩra Ngũnjiri ndĩrahũrwo ũrĩ o gũkũ Kenya na ndũroka kũndeithia. Ndahũra thimũ yake rĩngĩ rĩ, ndiacokeirio. Ndamũria nĩ wakũhũrire, ndanjarĩirie, ndanjĩrire, ati ah, ĩyo nĩ story ya mũthenya ũngĩ. Na Betty alikuwa ule mtu mwenye ukipiga simu anasema hey, wapi nduru, wahũra thimũ thikũ ici, thikũ icio cirarĩ ho nĩguo Betty oke akue like one month. Betty ndarakorwo mũndũ ũrĩa ũpikaga, yani ũramenyaga Betty ena gathĩna karathiĩ na mbere. Na ni kĩhoto kĩrĩa ndĩrendaga ciana ciake ciheo, ona ti cithiĩ kwĩ Prophet Kanyari, cithiĩ kwĩ nyina Betty kana sister ya Betty. Ati mũndũ ũcio no ahote gũcunga ciana icio na njĩra ĩrĩa Betty angĩrahotire gũikara na ciana ciake.
The right way. Yeah.
Na andũ arĩa marauga atĩ Betty arĩ mũrwaru since kuma tene, Betty kĩndũ kĩrĩa kĩamũrĩaga no kĩongo, yani hakuna kitu ingine, na ile fatigue ya kulala. Niĩ ona ni mwenyewe ona ndarĩ ndereba yake ndiahotire nginya gũthiĩ mathiko ma Betty tondũ nĩ ndamakire. Unajua kuna time zingine unasemanga reke ndigwo na memory cia mũndũ ũyũ hingo ĩrĩa erĩrĩ e muoyo, tondũ nĩ mũndũ mwana ũrutithania nake wĩra mũrĩ arata. Aki hiyo kitu inaniuma hata saa hii niĩ ndionaga toro. Na andũ mebundithie tu hingo ĩrĩa wona mũndũ nginya ta mũndũ ta brother ya ũrĩa ya Betty aumĩra kwaria, mũramũruma tu, mũramũruma for nothing. Na mũndũ ũcio ona before joinĩte kũ drive Betty, Kang'ethe nĩ watũraga ahũraga Betty. Hata Tasha akikuja kusukumana na nani na Betty, niĩ ndio hau no ndĩramenya courtship ya ũrĩa yothe yathire. Ha? Na rĩu na andũ no makiuge nginya ta ũguo marauga Shiro nĩ akirĩte. Yes, Shiro nĩ akirĩte,